Vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media, asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bwana, kipindi hiki ambacho ligi mbalimbali zimesimama duniani kutokana na mlipuko wa virusi vya korona, kwa hapa Tanzania japo kuna mlipuko huu wa virusi vya korona, kumekuwa na mambo mengi yanayoendelea upande wa soka. Hasa sasa hivi kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ndiyo inayoongoza kwa kuwa na tetesi mbalimbali za usajili. Mara wanamhitaji Deo Kanda, wanamhitaji Clatous Chama, wanamhitaji Kisinda, wanamhitaji Reliant Lusajo, wanamhitaji Obrey Chirwa. Kumekuwa na tetesi mbalimbali kwa upande wa Yanga. Pia na mambo yanayoendelea Yanga ni ile migogoro ambayo walikuwa nayo na wadhamini wao wa jezi GSM. Tukumbuke kwamba GSM walijitoa kunako Yanga baada ya kuonekana kwamba kuna viongozi ambao walikuwa hawapendi kwa kile kitu ambacho anakifanya GSM, na walidai kwamba GSM inawaingilia mambo ya, yani inaingilia mambo ya viongozi wa pale, na GSM wakaamua kujitoa na wakawatumia barua klabu Dar es Salaam Young Africans na kuambia kwamba wamejitoa. Lakini baada ya hapo bwana, klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupitia kiongozi wao Hassan Bumbuli alikuja juu na kuwatoa baadhi ya viongozi na viongozi wengine kuonekana kujiuzuru. Sasa baada ya kufanya hivyo, siku za hivi karibuni GSM wakarudi tena kunako Yanga. Haya yote yanafanyika kipindi hiki ambacho Ligi Kuu Tanzania Bara imesimama. GSM wakaamua kujirudi kama kawaida. Sasa baada ya GSM kuelewana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans na kurudi na kufanya yale mambo ya nje ya mkataba kama usajili, kulipa uwanja wa mazoezi pamoja na hosteli, mhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz alinukuliwa kwa kusema kwamba hakuna mchezaji ambaye anaweza katakiwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans alafu ishindikane kwa sasa hivi, baada ya GSM kuonekana kutenga bilioni 1.5 kwa ajili tu ya usajili. Ndicho kitu ambacho kikawapa kiburi wana Yanga na kusema kwamba hakuna mchezaji ambaye wanaweza wakamtaka akashindwa kutua kunako Yanga. Sasa tetesi mbalimbali ambazo zilikuwa zinazagaa mitandaoni kwamba Dar es Salaam Young Africans wamempa mkataba wa awali kiungo Mzambia ambaye anachezea Simba Clatous Chama, ambaye mkataba wake na klabu hiyo ya Simba Sports Club utamalizika siku za hivi karibuni. Sasa ilionekana kwamba mashabiki wengi wa Simba wakawa na wasiwasi kuhusiana na tetesi hizi na kuonekana kwamba kuna picha ambayo pia ilisambaa ikimuonesha kwamba Clatous Chama akiwa na baadhi ya viongozi wa Yanga, afu pia akiwa na Ramadhani Kabwili. Ile picha watu ikawapa maswali sana kwamba huenda kuna ukweli ndani yake kwamba Clatous Chama akajiunga kunako Dar es Salaam Young Africans. Sasa msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara ameweka wazi kuhusiana na ishu inayoendelea mitandaoni kwamba Clatous Chama anaondoka kunako Simba Sports Club na kujiunga na wapinzani wao Dar es Salaam Young Africans. Haji Manara ameweka wazi kwamba hakuna timu Afrika Mashariki ya kumsajili Clatous Chama. Na nukuu kwa kile alichoandika Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hakuna klabu yoyote Afrika Mashariki yenye uwezo wa kumsajili Clatous Chama zaidi ya Simba. Wacheni vibeku wapuyange na hadithi za kuku mjamzito. Yaani mchezaji mwenye akili na anayejua maisha aache Simba kwenda kucheza utopolo. Labda Simba imwache huyo mchezaji. Chama bado ana mkataba na Simba na thamani yake sio ya kucheza timu isiyocheza Champions League ya Afrika. Yaani Triple C aende kwenye klabu hajui wachezaji watalipwa lini mishahara, ndegeresi. Hiyo ni posti ambayo aliposti Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Simba Sports Club, kwamba Yanga sasa hivi wachezaji wao hawalipwi bwana mishahara. Lakini pia imeonekana kwamba GSM wako moto sana kutokana na kuonyesha ile nia ya kutaka kusajili baadhi ya wachezaji. Lakini Haji Sunday Manara hilo suala yeye kalikataa na kusema kwamba hakuna kitu kama hicho. Clatous Chama ni mchezaji halali wa Simba na bado ana mkataba. Je, una maoni gani kuhusu hili hapa?
Naitwa Chicharito JR na hii ni Swahili Media, ila nikombe tu subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata zile taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia.